Wengi wamekuwapo, wamekwisha kuwapo. Yohana anasema kwamba hata sasa wako wapinga Kristo wengi. Hawa ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa, tuko pamoja. Mungu awabariki sana. Anasema wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwako, kwa sababu huu ni wakati wa mwisho, ni wakati wa mwisho. Ndugu zangu, kipindi hiki ni kipindi cha mwisho. Yesu anarudi kulichukua kanisa lake. Na hawa wapinga Kristo wengi ni wale wote wanaopinga na kuishi kinyume cha kweli ya Kristo. Ni wale wote wanaopinga na kuishi kinyume cha neno la Mungu, wale ambao wanalikataa neno la Mungu, wale ambao wanalikataa neno la Mungu. Na Injili ya Yohana ile sura ya 8 mstari wa 43 mpaka 47, Yesu alikutana na watu kama hawa. Alikutana na Wayahudi ambao walisimama kinyume naye, ambaye hawakumkubali, ambaye walimkataa na neno lake. Yesu akawaambia, nyinyi hamwezi kulisikiliza neno la Mungu kwa sababu nyinyi si wa Mungu. Nyinyi ni watu wanaopinga mambo ya Mungu. Kwa hiyo watu wote wanaoishi kinyume cha neno la Mungu na kuikataa kweli ya neno la Mungu, hao wamejumuishwa kwenye kundi la wapinga Kristo. Na twende tukaangalia vipengele kadhaa hapo kwamba hawa watu wanaishi kinyume na neno la Mungu kwa kufanya nini. Kwanza tukasome Injili ya Yohana ile sura ya 8. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 43 mpaka 47. Maandiko yanasema hivi: mbona hamyafahamu haya nisemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudia ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamsadiki? Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Kwa hiyo Yesu alikutana na watu waliompinga, na hata kanisa lilipoanza waliibuka watu wa kulipinga kanisa, wakiipinga kweli ya Mungu, na hata sasa hii kweli ya Mungu bado inapingwa. Kwa hiyo hawa wote wanaoishi kinyume cha kweli ya neno la Mungu na kuipinga kweli ya neno la Mungu, hawa wote wamejumuishwa kwenye fungu la wapinga Kristo. Kwa sababu Yohana anaposema wapinga Kristo wengi wapo, ni kwa sababu hawa watu waliingiza mafundisho potofu ndani ya kanisa. Walifundisha kinyume na Biblia. Walisimama wakasema Yesu hakuzaliwa katika mwili. Wengine wakasema Yesu hakuwa mwanadamu kama alivyokuja mwanadamu. Wengine wakasema uokovu lazima uupate kwa kutumia kupata ufahamu fulani. Ukijifunza, ukifika ufahamu fulani ndio unapata uokovu. Maana Yohana akawaita hawa ni wapinga Kristo walioingia ndani ya kanisa. Na maandiko yanasema kwamba hawa walisimama kinyume na Yesu, walisimama kinyume na kanisa, hata leo wanasimama kinyume na kanisa. Hawa watu wanaishi kinyume na kulipinga neno la Mungu kwa kufanyaje? Kwanza, kwa kuendekeza dhambi na udunia katika maisha. Kuna watu waliookoka wanaoendekeza dhambi katika maisha yao, wanaendekeza mambo ya dunia katika maisha yao. Kwa kuishi hivyo ni kuishi kinyume na neno la Mungu.
Kwa sababu neno la Mungu linatukataza kwamba tusitende dhambi, tusiifuatishe namna ya dunia hii. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu ukishaokoka, wewe na dhambi mmetengana, huna shirika na dhambi, huna shirika na udunia. Kwa hiyo kwa kuishi, kwa kuendekeza maisha hayo, unaendekeza dhambi, unaendekeza udunia. Huko ni kumpinga Yesu, ni kumpinga Kristo. Kana kwamba ile kazi ya Yesu ya kusamehe na kuondoa dhambi katika maisha ya mwanadamu haiko sahihi, wakati kazi ile imekamilika, inatosha kutukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana